Ulimwengu ukiendelea kuhamasisha jamii kuhusiana na dhulma za kijinsia, mamia ya kina mama katika jamii ya Wamaasai walikongamana katika eneo la Ilipashire Transmara kujadili mustakabali wao wa maendeleo. Hafla hiyo iliungwa mkono na viongozi wa eneo hilo akiwemo mke wa gavana wa Narok Agnes Ntutu. Mwanahabari wetu Chrispine Otieno alitangamana na kina mama hao na kutuandalia taarifa hii.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika kijiji cha Ilipashire maeneo ya Transmara Magharibi, kaunti ya Narok. Hii ikiwa hafla ya kipekee ya kina mama na wasichana kutoka jamii ya Maa maeneo haya, wakiwa na mavazi yanayoakisi jamii ya Wamaasai na kusakata densi na viongozi wao hapa. Hivi ndivyo kina mama hawa walivyosherehekea umoja wao, kando na kupiga darubini hatua walizopiga kuhusiana na maendeleo, vita dhidi ya dhuluma za kijinsia pamoja na kukomesha ukeketaji.
Ni vikundi 8 na kila kikundi wako na kazi ambao wanafanya ili waweze kujisaidia ama kujimudu kwa maisha. Na nikaamua nikuje nisikilize hao kwa sababu ukishainua mama umeinua jamii yote.
So, kwa sababu ya program ambayo tulianzisha na tunapenda kushukuru Charlene Smack Foundation pamoja na Magal Foundation kwa sababu hao ndio walituleta hapa kwa Nailepu Women Group. Na Nailepu walituonyesha kwamba they can do it. Hatutaki kuona mama wetu wakitezwa, wakipigwa kwa sababu ya ajenda yao. Kwa hivyo hata hii leo tukiwa hapa ni moja yao ya sherehe ambayo we are here to support these women.
Viongozi wa vikundi hivyo wakielezea furaha yao kufuatia uungwaji mkono wanaopata.
Mmoja wetu kama ako ana hata chakula ya kupea watoto, tunamnunulia chakula. Alafu tukaendelea, tukaona Mungu ametusaidia, tumefanya kazi ya merry go round, kila mtu ako na shamba boy, na tumejaribu kuangamiza kazi ya ukeketaji wa wasichana.
Sisi tulianza kama kikundi, tukaanza kusaidiana kama merry go round, tukakuja tukakaa chini, tukaona ni vyema tuwe tukifanya table banking, tukafanya table banking, tukaendelea. Mwisho wa mwaka huwa tunasanya wamama, wasichana wadogo, tunawaongelesha na kuwaongelesha na kuambia juu ya kutoala vile ni mbaya.
Kina mama hawa pia wamejivunia waume zao ambao sasa wamefanya kama desturi kuhudhuria hafla kama hizi za kuwahamasisha wanawake.
Pia wamefuga nyuki na pia wamekuwa wakifanya table banking. Na First Lady amekuja hapa kwa ajili ya kuwaelimisha na kuwaonyesha njia nyingine ambayo wanaweza nufaika kupitia njia hizi ambazo serikali wameweka ili wamama wanufaike.
Kampeni dhidi ya dhuluma za kijinsia zinaendelea kote nchini. Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen, Transmara.